Tangu kuanza kwa mradi huu mwaka 2022 hadi sasa, jumla ya Watanzania 9,194 wamepata nafasi ya kufanya kazi za ndani ya mradi huu na hivyo kujiongezea ajira na kuongeza kipato kwa Watanzania. Mnajua pia kuwa mwaka wa jana 2024 kampuni ya EACOP ilitoa mafunzo ya vijana 170 na kuwapatia kazi kwenye miradi hii ambayo inaendelea. Lakini vile vile vijana wengine 110 wapo katika masomo wanatarajiwa kujumuishwa katika mradi huu kwa ajili ya kuujenga na kuendeleza. Vile vile kampuni imetoa ufadhili wa vijana kwa ajili ya kwenda kusoma kwenye vituo mbalimbali nchini, vijana 238. Wote hawa ni ufadhili unaotolewa na mradi huu. Haya yote ni manufaa ya mradi wa bomba hili tunalolizungumza hapa leo. Hizi ndizo fedha ambazo tumeweka, lakini mtaona kampuni za Kitanzania zilizoajiriwa kwenye mradi huu zaidi ya kampuni 200, na fedha ambazo zimekwisha kulipwa ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 500 kama na 30 hivi. Maanake ni kwamba hizi ni fedha zimezunguka kwenye mifuko ya watu. Mama ntilie ameziona, mwendesha bodaboda zimemfikia, na wengine wote ambao wako kwenye mnyororo mzima wa kufanya shughuli hizo.
Sisi ni wafaidika wakubwa wa mradi huu kwa maana ya ajira. Ziko ajira za moja kwa moja, lakini pia ziko ajira za muda mfupi mfupi. Wananchi kwenye mkoa huu katika zile kambi ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Geita wamefaidika sana sana sana. Kwa hiyo Acting MD, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetoa fursa kubwa.
Mradi huu wa vijana unaenda kukabiliana na changamoto hizi kwa kutoa ujuzi unaolingana na mahitaji ya soko, kuboresha upatikanaji wa huduma za kifedha, kuondoa vikwazo vya ujasiriamali na ajira binafsi.
Sasa leo tupo kwenye mradi huu mwingine wa kielelezo, huu mradi wa bomba la mafuta, hii crude oil pipeline ambayo inajengwa hapa Afrika Mashariki kutoka Uganda mpaka hapa Tanzania. Mradi huu umekuwa na manufaa mengi makubwa kama jinsi ilivyo mingine pamoja na maeneo mengine. Katika wizara yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu unayosimamia na Waziri Mkuu kwa niaba ya Rais, mnatambua kwamba kulikuwa na changamoto kubwa ya ajira. Tatizo hili mmelitatua.